Toza na région, commandant région akoti deja na Sangi yango oyo azosala discours ya bien, assurer population que non, moto ta moko te akosakana na mboka na biso ya Congo. Toza na Sangi awa, toniati mabele ya Sangi, tozali awa na commandant région, commandant axe, commandant Alida, coordonnateur ya bawazalendo nyonso. Toza awa, tofandi, toza na bango awa na commandant brigade 23e brigade Simba, 2e brigade Simba, biso nyonso toza awa, bakonzi nyonso bazali awa. Awa tozokende mission ntina Goma, tobengana monguna na nzela nyonso tokuta. Merci.
Baba la baba, mzee wangu wa Suma, Bwana Akili Kabonga, mzalendo, naamini mko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na mimi nakupongeza sana tena sana, kwa sababu wengi wanachangisha michango, wanasema ni michango ya wazalendo, lakini wanakula peke yao na hao wazalendo hawataipata. Lakini nakuaminiaka sana, nikishaona pale unaenda na mchango wako ulichangisha, unaugabizi dunia yote naona, na unasema jambo kidogo la maana, na kwaka nakupongeza sana. Mungu akubariki kwa hiyo na hiyo moyo wako wa upendo. Lakini jambo moja nataka niseme, Bwana Akili Kabonga na ndugu zetu wenyewe wananisikia, wazalendo wale wana moyo wa kutumikia Kongo yetu. Jambo lenye liko linatendeka hatuone, hatujui kama ni la modele gani, na sisi tukipana tangazo tukilialia sisi maraia, Bwana Akili Kabongo natuambia tunasemaka mauongo, yani tunasemaka maneno yenye hatujui.
Miaka.
Lakini sasa nataka niwaulize sasa, Moise Nyarugabo na u directeur de cabinet wa Tshisekedi na Kamerhe na kama na Bahati Lukwebo balienda onana na Kazemberere Congo Brazzaville juzi huko, na kule balienda, presida wetu alijua nini iliendeka kule, alijua walizungumuza nini, au watu wanamzunguka wako pembeni ya presida wetu, na njo wale wale wako wanazungumuza na Kazemberere Hippolyte Rebel. Sasa munaona itaendeka aje? Hamuone kama hii diplomasia ya presida wetu mwisho itazala matunda kwa Banyarwanda ndugu zetu. Hiyo nasema ni kidogo, wenye kusikia wasikie na wenye hawasikie kazi yao. Juzi Kazemberere alikuwa Kongo Brazzaville kuonana na directeur de cabinet wa Tshisekedi, Bahati Lukwebo, Moise Nyarugabo, Kamerhe, sijui na wengine banani na banani. Nani anajua walizungumuza nini huko? Basi mujiulize, sisi Wakongomani, Wakongomani wote mubakie munajiuliza kwa hilo. Kama utasema ni la uongo, basi Asante, Mungu awabariki.
Na mjambo ndugu wa Baraka1 TV, na wasalimu mahali pote mnapopatikana katika pembe zote za dunia, mahali pote Baraka1 TV mnapoisikiliza, wasikilizaji wapendwa wa Baraka1 TV, na wasalimu katika jina la Yesu. Na kusalimu ndugu Rajabu Akili Kabonga, Bwana Seko Roger, na kusalimu Munyi mahali anapokusaidi Munyi, ndugu Baguma na wengine, na mama Suja mahali anapokuwa katika mji wa Ulaani, mama Mzalendo. Okay, na wasalimu katika jina la Yesu. Nasalimu na madami ya Papa Rajabu Akili Kabonga. Okay. Wandugu wapenzi, nitaka gusa kwanza swali ya bwana ndugu wa shirika la raia, shirika nyipya la raia, bwana kama njoo Akili Mashimango. Mbele niendelee na mazungumzo mengine, nimgusie kwanza na nimwambie kile kenye hajui mwele kichwa ya kwake. Kuna vitu vimoya wa ndugu zangu, watu wapashe kwa na wapitie hata ku microphone. Wasemi, wapitie ku micro, waingie kushine wasemi. Kwa watu wapashi kwa naoji juu mu bichwa yabo mko sa vile mko matope na mko bilulu. Na hizi marushwa ziisha baingia mu bichwa sana. Bwana Mashimango, mtu wa societe nyipya kama raia, societe nyipya ya kiraia. Njo probleme niko mwa Kongo. Probleme tuko na Mkongo biko nenda na kamata kamata. Mtu akipata kama ni kamili dolari kaika ni ka 500 dolari, kama alipata mtu matamsukuma mbele anaenda uza tu lustati lake fulani na ana créer yake mouvement, mimi nakuwa mtu wa société civile. Quelle compétence uko nayo na wewe kusema na unakuwa na compétence yako ya kusema na unakuwa mtu wa société civile, hauna hatari gimamu kichwa yako. Acha mimi nikwambie, parce que unanitia hasira chuki sana mroho yangu. Uko mwenda bazimu sana mkichwa yako na basi kukubalia tena manini yako. Uko na akili yako mo matope tena kwa mavi. Unanikwaza sana kusikia vitu wanasema muna dépendre na Bukavu na Uvira na dépendre na Bukavu kunini? Eh? Est-ce que uko sérieux? Kwa kuko adui uko nasema una dépendre nabo. Au unaoko mwingine adui. Au ni kama M23 ziko ba mingi mule. Na wao abo tu mko na bambiana njo ba adui bale bale. Wewe akili wewe Mashimango uko adui uko M23 mwenene usijitoshe hata munini. Na bakikupeleleza mzuri na kuchunguza mzuri kwa M23. Eh? Mwenye mko naingizaka wale wa vijana mwei, mwenye mko naingizaka wale ba infiltré. Mimi nilisema hii message depuis zamani, nikasema hakuna uhusiano kati ya mgaidi na kama na Muyuda. Muyuda kama na Mwisraeli. Hakuna mahusiano. Papa Mashimango, wewe ujue tu kama kwenye adui iko raia yote niko pale a 80%, a 100%, 80% wote ni barebelle. Kisha wewe utakuwa na mahusiano gani na rebelle? Eh? Mtu kuna combattre, kisha kuna muravitae. Est-ce que uko normal? Amoni kama ilikuwa inafanyika kwa bifanana kwa bineza fanana. Mko na mahusiano, mko na mvita, kisha mko napatiana tena manini? Mapassage ya machakula, ya mauchuruzi. Si pale banajikuta kiba na kwa bi tax mko na baingizi. Ya pili, niko nataka kuuliza Uvira seli tombe. Seli tombe. Niko nakuuliza kwanza Mashimango, sasa Uvira litombe. Niambie kama malitoka kwanza Bukavu akakia Uvira, akakia Uvira. Eh? Eski combien de fois mwe mnajua? Wewe unajua wale watu mzuri. Mwe gisi uko pale we peki. Mashimango mtu wa société civile kama raia nyipya, kama société civile kama ya nini ya mupya, kama shirika la raia nyipya, hauko sérieux papa. Ile ni jambo moja ya muhimu sana, tena haiko hata kufanyia commentaire na basi kubalia hata kuchele kikao. Oi, kila mtu alale lalamuke naye mwenye hana hata compétence fulani anashomesha kikao na anatia tu intoxication ne bampatie quelque chose. Kuko en tout cas constitution baishaje tu kuma arrêté za mingi zitoke za kususpendre ba nini ma mouvement ba mingi mingi ma société civile partout inakuwa kama ni moya iko na kiongozi moya na banakuwa na ba viongozi wengine wako reconnus.
Ulale ulamuke, minjo société civile, minjo shirika la raia fulani, minjo shirika la hivi, minjo filimbi, minjo locha siki buba mouvement mwa babuna bote baba infiltration njo bulo ma parti politique bulinda na zala vile njo ma parti politique wa mavita sa weye kama mashimango eske uko sérieux kabisa na fimbo na kufukuza mwele Uvira uko infiltré we peke wewe mtu mnaweza katala ile nini ya kufunga ile barabara. Uvira inapasha dépendre na Burundi, Uvira ita dépendre na Tanzania, Uvira ita dépendre na Kalemie, Uvira ita dépendre na Baraka, Uvira ita dépendre na Fizi, Makobola na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Uvira iko bien. Uvira iko bien par rapport na Bukavu. Eh? Bacho ya Bukavu nabo, bacho ya nini ya Bukavu bata dépendre na banani, ba dépendre na Goma, Goma dépendre iko na dépendre na nini na Uganda na Rwanda na Tanzania na Kenya kule kwa wanatokea. Sasa il faut ile Bukavu na Uvira tu ba dépendre. Eh? Acha hizo bangi zako. Batu ya Uvira, niambie chakula gani inatokaka Bukavu inaenda Uvira. Juu chakula yote ya nécessaire. Mango sisi ziko Burundi, simendo za mango. Mkifanya miaka 2 muvale mango marivage za kutoka Bukavu. Hakuna mango za kutoka Tanzania. Eh? Ni kwanza Uvira ndiko mposition moya ya mzuri par rapport na ingine ma province. Parce que kuna ma pays za mingi zinabanana na zazo. Vya kutoka Lubumbashi vinaweza fika pale Uvira. Vya kutoka Kalemie, vya kutoka Zambia vikifika Kalemie vinaingia Lubumbashi. Vikitoka Zambia vinaingia Lubumbashi vitaingia Uvira. Kote kwa vinapenda Uvira iko position ya bien. Uvira bafunge ile barrière na batie soudure na batie kabisa na kusudi na kutia vrai mur. Mimi nilibambiaka tokea zamani mule ba infiltré baisha ingia tena zaidi. Na nikabambia nani ndugu Rajabu na wasikilizaji wa Baraka One TV. Sikubambia kama ba infiltré baisha ingia mule. Na nikaambia na Sir James iko nasema mko na wazeni ndoto. Mimi nikawaambia wale watu nabaelewa sana. Isitoke. Muko ba jeune mingi sana. Ba mimi mwenyewe kwa sasa nikataja hapa ku media, hapa ku nini, ku chaîne haiko bien. Sina budi ya kuwatata jota ni watae na sina na sita ba, na muta bafika hako ni bure. Kuko baba balitoka mu plaine de la Ruzizi. Ni batu ba mimi najua na niko na zile ma message na niko na zile information bien. Ni ba jeune biko pale Sange balitoka mwele kuanzia Luvungi na bamwa baliwatosha Kamanyola biko pale Sange biko nafanya mavaa hivi banaingia Uvira banarudia banaenda banakunywa mapombe mabare banarudia biko pale. Na nikabambia kama mfanye mule Muvira wala Musako mutashangalia mule. Na waziri Rajabu nilisema kezi neno mbele me gouverneur anegosie. Kisha we nani msaliti kichwa yako iko normal. Piko vitu vimwa manini maordre zimwe za pasha kwa naitika za kusema muorganize manini zimwe za zina makikao kim gouverneur asema hivi unakosa vile unakopoza. Eske mko unapinzana? Ordre ya gouvernement sasa. Sasa wewe société civile utenda organiser wote na organiser banani pour que mpinge ordre yenye iko nasaidia watu wote. Unatenda ba intoxiquer juu ya kupenda ulete chachu tena basi wewe tunataka kufanya njema tunataka kufanya nini? Sasa mlikimbia Baraka, sasa mlikimbia. Mlikuwa dépendre na Bukavu kuni. Eh? Si bakisha vita kiingia pale wala risasi kilia pale. Utadependre sana Bukavu msase gani? Kurisasi. Kichwa yako haitumiki sawa papa. Uko na virisi mkichwa wako, ilifo ile virisi bakutoshe na. Uko M23 kuenea bien disa.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari za asubuhi. Tunajaa moyo wa shukrani, tulifuatilia info za asubuhi. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa kujitahidi kutupatia info. Mungu awabariki, awabariki sana. Tunashukuru tena kuona kusikia maneno vice gouverneur alitoa kwenye msiba, na zaidi tunatoa mkono wa pole kwa ndugu zetu ambao wamepotea katika vita juu ya kupigania nchi. Pole pia kwa familia ambazo ziko zinaachwa na wazalendo ambao wanajitoa juu ya maisha ya wananchi. Tunatoa ile mkono wa pole kabisa sana tena sana. Asante.
Tunashukuru kusikia kama wanachukua mpango ya kufunga hii barabara ya kutoka Bukavu mpaka Uvira. Kwanza mimi nilikuwa nashangaa sana kusikia kama ile barabara ilishaanza tumika, nikajiuliza maana yake M23 na batu ya Uvira balishaelewana kama inafaa bakuwa wanatembeleana, balishakuwa kitu kimoja. Nikajiuliza wanaweza kuwa wanatembeleana namna gani? Maeneo rebela anakamata na eneo gouvernement nakamata, baanze tembeleana kwa urafiki gani? Kwa njia ipi? Nilikuwa nashangaa, lakini nashukuru kusikia Jean-Jacques Lekano anasema ya kwamba wamekaa pamoja, wameona ni vema wakati ile relation ambayo ilikuwa wanajitahidi kwamba wafanye ile separation kwanza. Ni mzuri sana, watusaidie kwanza, wapatie wazalendo bifa kama FARDC bako mu cessez-le-feu, wazalendo hawako mu cessez-le-feu quand même. Wajikazi wapatie wazalendo vifaa, waone kama wanaweza kugombola nchi yetu. Juu FARDC mara nyingi banaingiza mu cessez-le-feu, lakini adui yeye haingie mu cessez-le-feu. Yeye usiku na mchana anapigana, usiku na mchana anajipanga, lakini sasa tunashangalaka kusikia FARDC njo bako banaingiza mu cessez-le-feu, cessez-le-feu, cessez-le-feu. Tunajiuliza ile cessez-le-feu inasaidia wakongomani nini na wanakufa usiku na mchana, inatusaidia nini? Ndio kusema kwamba mjikaze sana vraiment, muone gisi ya kuhamasisha gouvernement yetu wasaidie wazalendo kuwapatia masilaha waendelee kuchunga nchi. Asante. Neno lingine nilitafuta kusema ni juu ya hii katiba yetu ya Kongo ambayo gouvernement wako natafuta wabadilishe, lakini nakuwa ni kumidomo, lakini kumatendo hababifanyi.
Papa Rajabu, habari ya asubuhi. Nimefata F4 ya Cizere. Kwa hii F4 mimi nitaongea kuhusu barabara nambari 5. Wajua kuna vitu zingine tunasahau. Unajua kuna njaa huwa inauma ukiwa na amani, lakini ukiwa hauna amani hata njaa haiumi. Ukiwa kwa mateso njaa haiumi, lakini ukiwa na amani njaa itauma. Na inatakikana tujue, Wakongomani tujue Mtusi ni nani. Tusome Mtusi, tusome Mtusi kupitia kutoka Rwanda. Hii mateso Wahutu na watu wanaopitia Rwanda inatakikana itupe akili kusoma hao watu na watu wanaojipendekeza kwa Watusi kupitia pesa watajuta kwa ajili ya hizo pesa walizopewa. Ndio najua Kanambe halali, pesa anazotumia si zake, hana uchungu wa pesa anazotumia kwa sababu si pesa zake, hakuchokea. Aliiba serikali ya Kongo, na ndio sababu anazitesa na Wakongo, kwa sababu aliziiba Kongo. Wakati mtu anaweza lalamika, nasema hiyo Uvira inadépendre na Bukavu, Bukavu inadépendre na Uvira. Ndiyo, ni sawa, lakini wakati mwingine hata kama dirisha inaingiza upepo, kama kuna nyuki, huwezi sema kwa sababu hii dirisha inaingiza upepo inanisaidia, wacha niache wazi na nyuki ziko hapo nje. Funga dirisha, nyuki ziwe huko nje zisipate wakati wa kuingia ndani, kwa sababu zikiingia ndani zitakuuma, zitakung'ata. Unaona? Sasa wakati watu wanasema Bukavu inadépendre na Uvira, Uvira inadépendre na Bukavu, ndio, lakini Bukavu kuna waadui. Hao maadui wako Bukavu wanajifiltre sana. Kumbuka Bukavu, Uvira, Sange, kila mahali eneo ya huko kuna Watusi wengi, kuna Watusi wengi. Na M23 wakati ataenda Uvira, kwani ataenda na tenue? Si atavua tenue, anavaa kiraia, utajua ni M23? Huwezi jua. Hapo wakati tunatumia hiyo barabara namba 5 kutoka Bukavu Uvira, Uvira Bukavu, tunachangia pakubwa kusaidia kupatia hao waasi nguvu. Ni wapelelezi, wanapeleleza sana wenyewe. Wakati watu wanapita nao wanapita nao, wanapita nao. Terroriste usifikiri ati anakuwaga hana kibali, tena anakuwa na vibali vyote, anakuwa anafata utaratibu sana, lakini kazi yake ni kwenda kupeleleza.